Jambo ambalo lina trendi kwenye siasa wakati huu ni sakata la msajili wa vyama vya siasa kutoa barua ya kuifungia Chadema kulingana na mambo ambayo ameyaeleza kwenye ile barua. Sasa kumeibuka mijadala na video mbalimbali zikisambazwa kwenye mitandao ya kijamii zikiwaonyesha wanachama na makada wa chama cha CCM wakiongea kauli ambazo kwa namna moja ama nyingine ndio walitakiwa wafungiwe kama CCM, kwa sababu kauli zao ni za kutishia kuua watu, kutishia kukamata na kuwapiga watu, lakini kama msajili wa vyama vya siasa hakuchukua hatua yoyote. Ndo hilo jambo ambalo lina trend kwa wakati huu, na kuwekea video mbili hapo mbele zikiwaonyesha makada wa CCM wakiongea kauli za kuua, kauli za kutishia na kauli za rushwa za hadharani kuhusiana na siasa inavyoendelea, lakini hakuna msajili wa vyama aliyesimama na kuzungumza au kutoa kauli ya kuifungia CCM. Mwisho wa siku Chadema kila siku wanatishiwa kufungiwa. Twende ukasikiliza nini kimejiri kwenye hizi video nazokuwekea hapa mbele.
Yaani wewe unashindana na watu unawaambia mimi msiponitangaza kitaeleweka. Safari hii nakwambia, safari hii tena nasema safari hii, safari hii, safari hii wajaze upepo. Wewe endelea kuwajaza upepo, wajaze upepo, wala hatutumii nguvu kubwa, ni sindano. Wajaze upepo. Na vijana wa Arusha nawaambieni, acheni hii, wanawadanganya kama polisi ni wangapi, polisi ni wangapi, watatufanya nini? Acheni, acheni. Atatangazwa kwa wale walioshindwa kwenye taarifa ya habari, lakini sio kwa ushindi wa urais wa nchi hii. Anatangazwa aliyeshinda. Huwezi kutulazimisha utangazwe wakati hujashinda. Uchaguzi ni mashindano, anatangazwa aliyeshinda. Wewe unalazimishaje utangazwe wakati hujajua kama utashinda? Tena anatutisha, anasema nisipotangazwa nitaingiza watu barabarani. Una watu gani wewe wa kuingiza barabarani? Au kwa sababu unaona tumekaa kimya? Waingize barabarani, tukutane nao barabarani, uone patakapochimbika. CCM oye! CCM safi! Siasa za kihuni tu. Wewe ukishindana, kaa ukijua kuna kushinda na kushindwa. Sisi Arusha tulishindwa, tukaufyata. Lema akaongoza miaka yake mingapi? Mitano. Tukashindana naye tena akatuchapa, tukaufyata, akaongoza miaka yake mingine mingapi? Mitano. Si mnanielewa vizuri? Sasa miaka 10 yote kila mkilamba uchungu, kila mkilamba uchungu, kila mkilamba uchungu. Sasa tumeleta asali. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Sisi CCM tukishindwa hatuna maneno. Tulishindwa Kawe, kimya. Tukashindwa Singida Mashariki, kimya. Tukashindwa Bunda, kimya. Tukashindwa Arusha, kimya. Na hiyo ndiyo demokrasia. Msikubali kufundishwa kukiuka taratibu na sheria za nchi. Jeshi la polisi liheshimiwe kama tunavyoheshimiwa sisi. Leo mimi niko naongea hapa, polisi hawanifanyi chochote, na wao wakiwa wanafanya kazi yao, tusiwaingilie kwenye kazi yao. Jana nimeona kwenye TV, kwenye nani, kwenye social media, watu wanachinja mtu, wanachinja mtu na wanaongea maneno pale, alafu ndio kwambia polisi hawafanyi chochote. Kweli hivi polisi wakilala siku moja hii nchi itakalika? Vyombo vyetu vya ulinzi vikiamua kulala siku moja patakalika hapa? Wewe unapigwa na mkeo tu unakimbilia kwa mjomba wako, ikipakichafuka hapa itakuwaje? Tuviheshimu vyombo vyetu, tuvithamini vyombo vyetu, tuwape ushirikiano askari wetu, na pale wanapotukemea juu ya mambo ambayo ni kinyume cha sheria tutii, kwa sababu hiyo ndio mamlaka tuliyoiweka kwa ajili yetu. Vijana wenzangu mnaoambiwa muandamane tarehe 28, hizo nguvu zitunze. Nenda kajengee msingi wa nyumba yako, nenda kafanyie mazoezi ya viungo. Acha.
Niwaombe vijana wenzangu, kazi yetu ni kupiga kura, mawakala kulinda kura, tume ya uchaguzi kutangaza matokeo ya nini? Ya kura. Usifanye kazi isiyokuwa ya kwako.
Katika kitu ambacho vijana tunaoumia ni mambo ya polisi. Tunawaona wapinzani wanamtukana Mheshimiwa Rais, wanambeza Mheshimiwa Rais, lakini pia tuna uwezo wa kuwapiga na kuwavunja miguu, tunaogopa polisi. Kwa hiyo nikuombe, kamwambie mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, vijana wa Sandali wanasema wanataka kuchukua hatua mkononi. Kazi anayofanya Mheshimiwa Mwenyekiti Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kubwa, hakuna mtu asiyoijua, hatakiwi kubezwa, anatakiwa kusifiwa. Mimi nikuombe, kamwambie Mheshimiwa Rais, maaskari watuache. Mtu akimbeza rais, sisi tunatakiwa tumpige. Mtu akimbeza rais, sisi tunatakiwa tumburuze. Mtu akimkashifu Mheshimiwa Rais, sisi tunatakiwa tumkatekate. Hayo mambo ya polisi ya nini, watu wache, tufanye kazi za kumsifia rais, kazi anayofanya kazi kubwa.